Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa amesema mashirika na taasisi za umma binafsi na serikali hazina budi kubuni mbinu mpya za vyanzo vya mapato ili kukabiliana na hatua ya kusuasua kwa misaada ya wafadhili. Mkapa amesema kwa taasisi na mashirika kuendelea kutegemea misaada huenda ikaitumbukiza kwenye makundi yenye ushawishi wa kuharibu maadili, dhima na malengo ya kuanzishwa kwake. Projestus Binamungu ametuandalia taarifa kamili.
Mahujaji 420 kutoka sehemu mbalimbali nchini waliopata fursa ya kufanya ibada ya hija katika kituo cha hija Kibeho kilichoko nchini Rwanda kabla ya kushiriki maadhimisho ya miaka 19 ya kuanzishwa kwa Radio Maria nchini Tanzania. Ni maadhimisho yanayokwenda sambamba na harambee ya kuchangia uendeshaji wa kituo hicho ili kuendeleza uinjilishaji wake kwa njia ya redio.
Ungalifikiri Ulaya ambayo ilikuja ikatumia rasilimali zetu na kutumia hata watu wetu katika mazingira ya utumwa, sasa wangalikuwa tayari kuwapokea maelfu ya watu. Huko nyuma walichukua mamilioni kupita bahari hizo hizo, wakaona hivyo ni vyema, lakini sisi wenyewe tukijituma kwenda kwa maelfu wamechoka. Lakini sio hayo tu, hata misaada ya maendeleo nayo imepungua sana. Ukiwauliza wanasema na sisi huku tuna shida kubwa sana, ajira shida. Kwa hivi kwa kweli tusitegemee misaada mingi sana kutoka ng'ambo. Tunaweza yaliyo ndani ya uwezo wetu tujitahidi kujiwezesha.
Ili kumudu kujiendesha pamoja na kulinda misingi ya uinjilishaji bila kuharibu maadili ya Kikatoliki, Rais wa Radio Maria nchini Tanzania anasema redio hiyo itaendelea kujiendesha kwa majitoleo ya waumini.
Mwaka huu tumepania kujikwamua katika jimbo hili la kutegemea misaada ili kujiendesha, na badala yake tunawashirikisha wadau wetu wote kwa kutumia nyenzo zetu zote tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu kuhakikisha tunajiendesha wenyewe bila kuomba misaada tuliokuwa tumezoea kuomba huko nyuma.
Mwaombee wahusika wote wanaoshughulika na radio hii kwa karibu, lakini pia muiombee iendelee kuwa ni chachu bora ya imani hapa Tanzania na kwingineko.
Jumla ya shilingi milioni 27 keshi zimepatikana katika harambee hiyo iliyolenga kuchangisha shilingi milioni 60 kwa ajili ya kuchangia uendeshaji wa redio hiyo. Kusuasua kwa misaada ya wafadhili ndiyo matokeo ya shughuli hii. Shughuli iliyoendeshwa na Mheshimiwa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kupata shilingi milioni 60 za uendeshaji wa kituo cha Radio Maria. Pengine tungeanza mapema, tungekuwa mbali. Kutoka jijini Mwanza, naitwa Projestus Binamungu, Star TV.